From the word go you are losing 8%. Na kwa sababu ni mwongozo lazima ufuate. Sasa nadhani hilo ni tatizo ambalo pengine baadaye itabidi wahusika waitafutie dawa, kwa sababu ukisema usipeleke zile pesa kwenye TBs unavunja kanuni za uwekezaji ambazo zimewekwa na Benki Kuu, na ukisema uwekeze maana yake you are losing money. Jambo la pili, kama nilivyogusia pale mwanzo, Benki Kuu na kwa kiasi kikubwa Wizara ya Fedha ndio washauri wakubwa wa serikali katika masuala ya maendeleo ya nchi yetu. Serikali kuna kitu kinaitwa Vision 2025. Kwenye Vision 2025 serikali inakusudia kwamba ifikapo mwaka 2025 Tanzania iwe wanasema middle income economy, iwe nchi ambayo itoke katika nchi ambazo ziko chini huku ifike angalau kwenye nchi za katikati kama vile Malaysia, Singapore, Thailand na nchi nyingine. Na la pili, au ili kufikia huko, sasa hivi focus ya serikali katika documents zake mbalimbali za kisera wanasema emphasis kipindi hiki cha miaka mitatu mitano ijayo ni kuondoa wanasema vikwazo vya maendeleo, obstacle to growth, to remove obstacles to growth. Na katika hilo serikali imesema very clearly wanataka kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye vitu kama infrastructure, vitu kama energy kwa maana ya umeme, kwa sababu hizi ndio zinaleta vikwazo vya maendeleo. Kama hatukuweza kuya solve matatizo ya infrastructure na mambo ya umeme na mengineyo, hayo malengo yetu hayo ya 2025 hayatofikiwa. Kwa mfano kwenye swala la umeme, kwenye umeme ili uwe a middle income economy, tuliambiwa hapa nadhani kwenye mkutano wetu wa kwanza, na hata juzi juzi nimsikia wa Mheshimiwa Profesa Muhongo, waziri wa nishati, akilizungumza hilo kwamba lengo ni kwamba ikifika 2025 tuwe na angalau megawatts 15,000 za umeme. Hivi sasa tuko kwenye megawatts nadhani 1000, 1200, na hizo zenyewe nazo kwa taabu sana. Sasa kwa upande mmoja serikali wana Vision 2025 wameweka malengo to remove obstacles to growth, tupanue sekta ya nishati, tuwe na umeme wa kutosha, tuwe na infrastructure na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa upande mwingine hii mifuko hii kama nilivyosema pale mwanzo ina uwezo mkubwa sana kifedha, na wangeweza kuwa ni wadau wazuri tu katika maendeleo, katika kuyafikia hayo malengo ya middle income economy. Sasa ukija kwenye miongozo ya uwekezaji hulioni hilo kujitokeza waziwazi. Sasa unajiuliza, hawa wanaoweka malengo haya ya kiuchumi 2025 vision na kadhalika na kadhalika, si ndio hawa hawa kwa kiasi kikubwa wanaotengeza hii miongozo ya uwekezaji? Hivi hili hawakuliona? Hawadhani kwamba hii mifuko hii ikitumika vizuri inaweza kusaidia kuleta hayo maendeleo ambayo tunayakusudia? Na labda nitoe tahadhari, baadhi ya watu wanadhani kwamba hii miradi ambayo tunawekeza ya serikali labda ni misaada au ni donation au ni charity. Si kweli. Sisi tuna ushahidi kwamba miradi ambayo tunawekeza serikalini, ukiangalia kipato chake kwa maana return on investment ni kubwa zaidi kuliko the alternative investment. Kwa mfano, nina $20 million nataka kuziwekeza, nina options mbili: ama nikanunue bond ya serikali Benki Kuu, itanipa return labda ya 10%, au niwekeze kwenye mradi, kwa mfano daraja au barabara ya Dar es Salaam kwenda Chalinze ambayo return yake ni 15 au 20%. Sasa mtu yoyote ambaye ni prudent investor atawekeza kule ambako return ni kubwa, lakini at the same time unasaidia kutatua baadhi ya matatizo ambayo yanakabili nchi yetu na atasaidia pia kuleta maendeleo, ku create ajira na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo point yangu hapa ni kwamba hawa ambao wanatengeneza hii miongozo waliangalia hili jambo kwa ujumla wake, kwa sababu uwezo humu ndani wa kifedha upo, na kama tunataka kufikia hayo malengo ya 2025 na kadhalika na kadhalika, tunaweza kwa kiasi kikubwa sana kutumia mifuko yetu kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya hiyo miradi. Lakini ukiangalia utadhani kwamba waliotengeneza 2025 vision Ni watu completely different from wale ambao wametayarisha hii miongozo ya uwekezaji. Kumbe ni one and the same people. Eneo la tatu, mwenyekiti, ambalo hili nishawahi kulizungumza sana kwenye mkutano mmoja hapa tulifanya wa kimataifa na kwenye forum mbalimbali. Ili mifuko hii ipate kuendelea vizuri zaidi, lazima tuwekeze katika maeneo ambayo kwanza yatasaidia ku create employment, kwa sababu unapo create employment, hao wanaokuja kuingia kwenye labor market ndio hao hao baadaye watakuja kuwa wanachama wako. Kwa hiyo unajiongezea uwezo zaidi wa kuwekeza na kutanua shughuli zako. Kwa mfano, na hili nishawahi kuzungumza kwa uchungu sana, kwa nini mpaka leo Tanzania na kwa kiasi kikubwa hata nchi nyingine za Kiafrika, Kenya, Uganda, Swaziland na kwingineko, kwa nini bado tunaendelea sisi kuwa ni exporters wa raw materials? Hakuna sababu. Kiwanda cha kubangua korosho naambiwa ni kama dola milioni 35. Dola milioni 35 kwa mifuko hii ya hifadhi ya jamii sio pesa nyingi. Sasa kama miongozo ingekuwa inalenga maeneo kama hayo ya kusaidia kutanua uchumi, tungeweza kufika mbali sana, kwa sababu dola milioni 35 sio pesa nyingi. Na ukiangalia the economics za korosho, kilo moja ya korosho iliyosafirishwa in its raw form, kilo moja kwenye bei ya soko la dunia ni chini ya dola 1 bei yake. Lakini kilo ile ile ya korosho ukishaibangua ile hatua ya kwanza tu kwa kuivunja lile ganda, ukachukua ile korosho ukai export, kilo moja dola 7. Sasa kwa nini tu export raw? Issue labda hatuna viwanda. Kwa nini miongozo hii isingeelekeza kwenye maeneo kama hayo? Kwa sababu ukishawekeza kwenye kiwanda cha korosho kwa dola milioni 35 una create employment. Ukiexport korosho raw una create employment India, kwa sababu kule India atakwenda kubanguliwa, kuna mtu atafanya ile kazi ya kubangua. Kwa hiyo ndio umempa ajira yule, badala ya ajira kubaki Tandahimba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hata foreign exchange unayoipata ni ndogo. Ukiexport raw unapata less than $1.
Dokta, ngoja kidogo. Ndio nimuita MC hapa nimuulize tofauti ya mwenyekiti na moderator, chairman na moderator, tofauti yake ni nini? Nani ana mamlaka zaidi? Nikasema chairman ana mamlaka zaidi. Kwa nabadilisha, mbona mnaniita chairman? Kwa sababu itaonyesha madaraka zaidi. La pili, paper ambayo doctor, if you go through the paper ambayo iko kwenye makabrasha, kuna issues nyingi bado hajaanza kugusa na ameshatumia nusu ya muda. Kwa mamlaka naojipa saizi, dakika 20 za dokta zinaanza sasa. Hiyo yote ya mwanzo ilikuwa ni introduction. Kwa hiyo sasa hivi ni saa 3:40, utamaliza saa 4. Dokta, endelea, umepata bonus ya 11 minutes.
Mwenyekiti, nakushukuru sana for your generosity. Anakubali na wewe sasa, kuanzia sasa wewe ni mwenyekiti. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti na wajumbe, kama nilivyosema, ukiexport korosho stage 1 umeibangua dola 7 against dola 1, una create employment nyumbani, na wataalamu wanasema kwamba lile ganda lililokushalibangua, lile ganda lililobaki lile pia unaweza ukatoa mafuta, unaweza ukaitumia kwa kuzalisha umeme. Kwa hiyo unapo export korosho raw, actually sio tu kwamba unapata bei ndogo, lakini pia unawapelekea wale raw materials ya kutengeneza mafuta bure, wanatengeza umeme bure, kwa kitu ambacho kingeweza kubaki nyumbani. Sasa hii miongozo yetu hii kama inge target kwenye maeneo hayo ambayo yatasaidia ku create employment na kuongeza kipato cha taifa, nadhani ingekuwa imetusaidia sana. Chukua mfano wa nchi kama Sri Lanka. Mwenyekiti, Sri Lanka ni nchi ndogo sana, ina square meters 65,610 square kilometers. Ukubwa wa Sri Lanka, Lindi, mkoa wa Lindi ni mkubwa zaidi kuliko Sri Lanka. Lindi ina square meters 67, square kilometers 67,000, wakati Sri Lanka ni 65,610. Lakini Sri Lanka pamoja na udogo wake ni ndogo kuliko mkoa wa Lindi.
GDP ni dola za Kimarekani 59 bilioni. Tanzania ambayo ina square kilometers 945,089, almost 1 million square kilometers. GDP yetu ni 23 billion US dollars. Wenzetu ni 59 billion US dollars. Sisi tunazungumzia 23.7 billion dollars. Sri Lanka per capita income ni dola 2580 za Kimarekani. Tanzania pamoja na ukubwa wetu na fursa nyingi, sisi tuna fursa nyingi zaidi kuliko Sri Lanka. Sri Lanka wanalima chai, Ceylon tea, wana little bit of cotton na vitu kama spices. Lakini per capita income dola 2580. Tanzania per capita income ndani bado tuko kwenye dola 350, dola 400 kwa mwaka. In Sri Lanka unemployment is less than 3%. Tanzania, as we stand today, unemployment ni 10.7%. Sri Lanka, jana kulikuwa na debate kubwa sana hapa kuhusu life expectancy. Sri Lanka life expectancy ni miaka 75 kwa wanaume na miaka 78 kwa kina mama. Tanzania life expectancy, Shemliwa alisema ni miaka 55, lakini akasahihishwa akaambiwa ni miaka 58. Sasa angalia hiyo contrast. Nchi ndogo, ukubwa wake haufiki hata mkoa wa Lindi, lakini angalia uchumi wao ulivyokuwa imara. Kwa nini? Kwa sababu emphasis ni kwamba wana grow chai, wana grow textiles zinakuwa processed nyumbani, na ndio maana unemployment iko chini.